Lakini Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Makamu wa Rais alizungumzia swala la barabara ambayo inaitwa Sindeni kwenda Kwedikazo, ambayo barabara hii ina kilomita 37.7. Nimtoe mashaka Mheshimiwa Diwani, niwatoe mashaka wanakabuku. Barabara hii ipo katika kilomita 50 zilizotengewa fedha na serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwekewa lami. Na tayari Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkandarasi mshauri yupo site kwa ajili ya kuweza kuona ni maeneo gani yanahitaji madaraja, maeneo gani yanahitaji kuwekewa kifusi cha aina gani na kadhalika. Na tayari shilingi milioni 800 imekwisha tolewa na serikali hii kwa ajili ya kuweza kufanya usanifu wa barabara hiyo, na fedha ya ujenzi wa barabara hiyo ipo. Lakini Mheshimiwa Diwani hapa alizungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba barabara hiyo hata kwa sasa upitaji wake ni mgumu. Nilikuwa nikizungumza na RM wa TARURA, ameniambia wiki ijayo magreda yataingia kutengeneza maeneo korofi ili barabara hiyo iweze kupitika hasa kipindi hichi cha mvua.
Baada ya changamoto ile na mvoeleza kwa viongozi wetu wakuu, tumepata bilioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa mradi mkubwa kuyatoa maji Segera hadi hapa Kabuku. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi ule mkandarasi yupo saiti na ameshaleta bomba zaidi ya kilomita 10. Jukumu langu kama waziri wa maji ni kuhakikisha mradi ule unakamilika kwa wakati, wanakabuku waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ni msihi sana mkandarasi. Mradi huu ni mradi mkubwa, mradi ambao umeletwa kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji kwa wanakabuku. Ni msihi sana kufanya kazi kwa wakati na kuhakikisha anawashirikisha wananchi na viongozi katika eneo husika. Mimi waziri wa maji, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitafanya kila linalowezekana kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na wanakabuku waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais,
Ngoja kidogo, ngoja twende taratibu. Mradi unatakiwa uishe lini?
mradi huu ni kipindi cha miaka miwili, lakini mkakati ambao tumewekea mwanzoni mwa 2025 tuwe tumeshaanza kukamilisha kabla ya uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mheshimiwa Waziri, uhakikishe mwanzo wa mwaka unaousema 2025 huo mradi wananchi hao wapate maji
Naam. Nimepokea Mheshimiwa Makamu wa Rais.
bila kukosea. Sasa nitarudi hapa, sitaki waniambie hakuna maji.
Siwezi kukosea Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Na wewe ni mtoto wa mkoa huu.
Kweli Mheshimiwa.
Maji oye! Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wengine katika wilaya hii na mkoa mzima, kwanza mfanye tathmini, tunazalisha matunda kiasi gani, machungwa yako kiasi gani, na aina zote za matunda mziorodheshe, mfanye tathmini. Hilo la kwanza, na mshirikiane kwa karibu na Wizara ya Viwanda na Biashara. La pili, mimi nakutaka umtembelee Bwana Jambo Shinyanga, uende kwa Bwana Bakhresa Dar es Salaam, si ndio? Utafute uwezekano wa wao kuja hapa Tanga kununua matunda,
Sawa. Nashukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais.
kwa sababu sekta yetu binafsi bado ina uwezo. Kiwanda cha Jambo Shinyanga, mimi nina hakika na uhaba wa matunda. Mimi nadhani hizo ndio hatua za muda mfupi ili kumkomboa mkulima huyu, jasho lake lipate manufaa kwa haraka, wakati unaendelea na hiyo michakato mingine.
Tumechukua maelekezo, tumechukua maelekezo Mheshimiwa.
Tumeelewana? Haya, ninapotembea ninaangalia sana mazingira yetu. Moja ya dhamana kubwa nilizopewa ni kusimamia uendelevu wa mazingira katika nchi yetu. Sasa kwa mkoa huu kuna uharibifu mkubwa wa misitu na uoto wa asili. Kwa hiyo nataka kuwaomba ndugu zangu wa Tanga, madhara ni makubwa sana. Aidha tunakosa mvua au tukipata mvua tunapata mvua ambazo hazitabiriki au nyingi mno, zinatuua, zinaharibu barabara kama ambavyo imeelezwa hapo. Lakini pia kuna athari za magonjwa mbalimbali.
Kwa mambo ni makubwa sana. Mnaliona joto lilivyoongezeka. Jana Dar es Salaam ilifikia nyuzi joto 36. Hata leo tunaanza kuomba sasa watu, kama huna sababu ya kuwa nje, ukae ndani, unywe maji mengi. Lakini yote ni kwa sababu tumeharibu uoto wa asili. Tanga oye! Najua wananchi wa Tanga ni wasikivu sana. Kwa hiyo ninawasihi sana sana tuone kwamba hifadhi ya mazingira ni jukumu la kila mmoja wetu. Tusikate miti ovyo. Wakati wa kiangazi tusichome misitu yetu. Tupande miti na kuitunza ili Tanga ninayojua mimi iendelee kuwa nzuri. Kwa hiyo nawaomba sana sana ili wilaya ya Handeni iendelee kuwa chanzo kizuri cha chakula kwa nchi yetu na wana Handeni, muhimu sana kutunza mazingira yetu.